Na tutafanya kazi na nyinyi kwa sababu hiyo hiyo pesa ambao wametupatia, tunawaambia pia watupatie zaidi.
Biashara yangu sasa ni hii materials, vibeti, loose cover, za kuvalisha viti, neti za ukuta, na kama material natoa Tanzania, hizi vitambaa nanunua hapa Kamkunji, alafu sasa nauza.
Kama Monday nachuanga naenda Wangige, Jumanne naenda Kawangware, Wednesday naenda Marikiti.
Challenge yenye tunapata saa zingine upate mahindi bei iko juu, ama ukuje sasa umepata mahindi, hiyo mahindi yenye uko nayo makaa, sasa ukikuja unapata na bei kali.
Sisi raia tunaumia bure na pesa ziko, tunashikwa na kanjo hapa, tunatoa ushuru, biashara tunakata license, sasa tunashindwa.
Hatutaki mtu alale njaa aseme mali yake imeharibiwa.
Saa hii tunaona biashara inaendelea kuwa mzuri. Huo msimu wa mvua tulikuwa tunanunua vitu bei kali.
Mtaani Radio Biashara.
Hujambo na karibu msikilizaji katika habari za biashara awamu ya saa 2. Jina langu ni Boniface Onsongo. Biashara ya uimbaji na uandishi wa nyimbo ni biashara ambayo imewasaidia wasanii wengi kujikimu kimaisha. Tangu ujio wa virusi vya corona, biashara hii imeweza kuathirika pakubwa, huku mapato yake yakididimia kwa kiwango kikubwa. Baadhi ya wasanii wanaofanya kazi ya mziki wameachana na usanii kwa muda na kuingilia biashara nyingine ili kupata angalau riziki ya kila siku. Msanii kwa jina Vano Vinyo amepiga break uimbaji wa mziki kwa muda na kuingilia biashara ya uendeshaji wa bodaboda. Katika safari yake kama mwanabodaboda amepitia changamoto nyingi tu, ikiwemo ile ya kuongezeka kwa bei ya mafuta ambayo amesema kwamba imekuwa pigo kubwa sana kwake.
Mimi nilikuwa nafanya mziki na kulingana na corona, kwa hivyo nikabidi kuingia katika kazi ya bodaboda.
Kabla utoke kwa music, uliachana na music kabisa ama?
No, sijaachana nayo kwa kuwa sababu ni hali ya corona imesababisha nikatulia kidogo kwa music. Nikaamua niingie kwanza pikipiki nifanye fanye kidogo, lakini hii hali ikija ikirudi vizuri bado pia tunaendeleza music, na bado si kwamba ati nimeacha kabisa mambo ya kuimba. Kuimba naimba, kuimba ndio kazi. Kuimba bado natoa ngoma mpya. Kwa hivyo sidhani kama naweza acha kazi yangu ya music.
Wakati huu wa janga la virusi vya corona, watu wengi labda wamekuwa nyumbani, wanahitaji kitu kama muziki kwa sababu ya entertainment. Mbona labda uliacha kwa sababu ndio wakati labda umetengeneza pesa mingi?
Hamna, sijaacha kwa kuwa ati nitengeneza pesa nyingi, ni ile hali ambao unatoa nyimbo, unaenda unatoa nyimbo studio, lakini hakuna income ambao unapata. Yani wewe mpaka, yani as in mpaka watu waangalie, ushawishi watu waangalie YouTube yako, unaona? Andika tu Vano space Vinyo, utaona YouTube channel yangu, na bado usikose kusubscribe. Vile vile hata katika Facebook yangu ni Vano Vinyo, Twitter Vano Vinyo, Instagram Vano Vinyo. Nashukuru sana na nasema asante sana. Usisahau akiba iko pamoja na wewe na ndio iko on top sasa hivi. Wekeza akiba. Vijana ambao mlokuwa mko hapo, hamtaki kuwekeza, hamtaki kufanya kazi, fanyeni kazi. Kazi ndio hivyo. Ama wewe una talent unakaa pale unasema ati oh, hakuna kazi, hakuna hichi sababu sijaenda show. Hapana, jitume. Kama mimi leo Vano Vinyo nimeamua kufanya kazi ya pikipiki na najivunia na ninasema asante sana. Wale waliokuwa wanasikiliza, endelea kusikiliza Radio Mtaani, hapa ndio nyumbani.
Na kwingineko ni kwamba kampuni ya SGR ilichukua asilimia 28 mnamo Februari juu ya ufanisi bora. Sifa za reli ya Kenya zinaboresha utendaji wa upakiaji mpya wa deki mbili. Kampuni hiyo pia imewahakikishia abiria wa SGR usalama licha ya virusi vya COVID-19. Kuchukua mzigo kwenye SGR imeendelea kusajili mwenendo wa juu na ukuaji wa ujazo uliotolewa kutoka kwa bandari ya Mombasa ikilinganishwa na mwaka jana. Mwezi uliopita kontena 23,040 ziliweza kusambazwa Nairobi na Naivasha Island Container Depot. Hii ni asilimia 28 zaidi ya zilizohamia mwezi huo huo mwaka jana, wakati ambapo COVID-19 ilikuwa bado haijapata uchumi. Katika matokeo yaliyotolewa jana na mkurugenzi wa shirika la reli la Kenya Philip Mainga, alieleza utendaji ulioboreshwa kwa upakiaji mpya wa deki mbili. Mwisho wa habari za biashara. Habari zingine za biashara ni hapo mwendo wa saa 11 jioni. Jina langu ni Boniface Onsongo.
Mtaani Radio Biashara.